Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza rafiki yangu. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Leo nataka tuangalie, je, unawezaje kutumiaje sala ya Baba yetu uliye mbinguni uweze kupata matokeo na majawabu ya maisha yako kirahisi na uweze kuishi maisha yenye matokeo makubwa hapa duniani. Nataka nikwambie, nataka nikufahamishe, nataka nikukumbushe. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi kwamba tukiomba katika kusali, tuamini tumepokea na yote yatakuwa ya kwetu. Sasa kuomba katika kusali, sala ipi ambayo Yesu Kristo alitufundisha? Ni sala ya Baba yetu. Sasa sala ya Baba yetu ni sala ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Na sala hii imebeba ujumbe mkubwa kwenye maisha ya Mkristo yeyote anayetaka kuomba maombi, kwa sababu inaanza kwa kumtukuza Mungu, kukaribisha mapenzi ya Mungu na ufalme wake, kutaka riziki ya kila siku tunayohitaji kwa Mungu, kama wana wa Israeli walipokuwa na jangwani wanapewa mana kila siku. Lakini pia tunawasamehe watu na sisi tunaomba Mungu atusamehe. Lakini pia tunaomba Mungu asitutie majaribuni na atuopoe na huyo shetani, adui na wale waovu. Lakini mwisho tunampa utukufu kwa sababu ufalme ni wake, nguvu ni zake na mamlaka ni yake milele na milele. Kwa tunapoomba sala hii imekamilisha maombi ya mwanadamu. Mwanadamu asilimia kubwa hatujui namna ya kumsifu Mungu, hatujui namna ya kuomba. Kwa kupitia sala hii inatupa platform au inatupa njia, inatupa mwelekeo, inatupa maono, inatupa mpango wa maombi. Kumbuka maandiko yanasema pasipo maono watu huangamia, pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo haya ni maono katika sala yanaweza kukupeleka kujua Mungu anataka nini na mfumo wa sala ni upi. Kumbuka Yesu mwenyewe anayejibu maombi yetu, anayetufundisha, aliyetukomboa, aliyetuokoa, huyo huyo ndo ametufundisha tusali sala hii. Sasa kama ametufundisha yeye, tunapopuuza kuizingatia na kuipa kipaumbele, mwisho wa mwisho tutaangamia. Lakini tunapoipa kipaumbele tutaweza kushinda. Kwa hiyo nakuasa kila siku ya Mungu asubuhi, saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni, hakikisha unasali sala hii. Sali mara 3 au mara 7 au mara 9 au mara 12. Lakini sali kwa kumaanisha na omba kwa kumaanisha. Au unaweza kusali hata mara moja, lakini sali kwa kumaanisha na omba juu ya sala hiyo. Ndio maana ukiona inaanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo hapo unaanza kwa kumsifu na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini baada ya hapo unasema ufalme wako uje. Kwa hiyo unaita ufalme wake ushuke hapo duniani, hapo ulipo kama mbinguni. Lakini unaombea mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ufanikiwe. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Umjue. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Umwamini Kristo na kulikiri jina lake. Lakini mapenzi ya Mungu ni yapi? Uwasaidie yatima na wahitaji. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwamba umwamini yeye na kisha upate uzima wa milele. Lakini baada ya hapo lazima umwambie akupe riziki yetu ya kila siku. Ni riziki gani unataka? Ni biashara, ni huduma, ni kazi, ni kumjua yeye? Ni nini unachotaka? Je, ni riziki ipi? Ya kiroho, ya kimwili, ya kimahusiano, au ya kijamii, au ya nini unayotaka? Mwambie Mungu, kama ni fedha, kama ni chakula, kama ni masomo, kama ni huduma, mwambie. Lakini pia samehe waliokukosea, lakini pia nawe mwambie Mungu akusamehe wale waliokukosea na wakusamehe dhambi zako zote ulizozitenda. Lakini baada ya hapo kuna kipengele cha usitie majaribuni. Mwambie Mungu asikutie majaribuni. Kumbuka majaribu yamekuwa yakituangusha watu wengi tukiacha imani. Kwa hiyo ndio maana tunaona Yesu mwenyewe anawaambia wakina Petro kwamba amka muombe msije mkaingia majaribuni. Lakini kitu cha kingine anakwambia tumuombe pia atuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo tuombe Mungu atuepushe na falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso 6 Mstari wa 10 mpaka 19 anakwambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Hao ni maadui wakubwa. Yule mwovu ina maana ni Ibilisi, Shetani. Lakini pia adui wetu pia mkubwa ni ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, ni fikra na mawazo. Tukiteka nyara fikra na mawazo, tukaangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, lakini pia tukijitenga na maasi, tukiomba Mungu atuepushe na dhambi, atuepushe na maasi, ila maana tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Mwisho kabisa tunamsifu na kumtukuza, tunamwambia kwamba kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako hata milele. Kwa hapo ndipo unapomsifu, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unamsifu kwa matendo yote makuu aliyowahi kutenda. Amegawanyisha bahari ya Shamu, amewakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, amewatoa wakina Petro, wakina Paulo gerezani, ameweza kuwaokoa wakina Yusufu kutoka gerezani, ameweza kuwaokoa wakina Daniel kutoka kwenye tundu la simba, wakina Abednego kwenye moto wa tanuru ya moto. Kwa hiyo ni mengi na wewe amekuepusha mpaka leo. Kwa hiyo unamshukuru, unamsifu, unamtukuza kwa kuwa ufalme ni wake, nguvu ni zake, utukufu ni wake milele na milele. Unaposali hivyo, ukaomba hivyo, mimi nakupa kwa hakika 100%, hayo ndo maombi Mungu anataka tuyajue, kwa sababu tunaomba katika neno. Na mimi nishafundisha, ili uweze kujibiwa kirahisi na Mungu mwenyewe, lazima uombe kwa kusimamia neno au uombe pia kwa kunena kwa lugha. Hayo maombi mawili ndiyo Mungu anayasikiliza, anayajibu, kwa sababu ukisoma Yeremia 1:12, ukisoma Isaya 55:11 na Zaburi 107:20, anakuambia Mungu analiangalia neno lake ndilo analotimiza. Lakini pia tunaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Soma Warumi 8:26. Lakini tunaponena kwa lugha tunaongea na Mungu mwenyewe, kwa hiyo Mungu anatusikia, maana tunatoa siri za mioyo yetu. Tusome Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.